Nikukaribishe ujue nini maana ya msukule. Msimuliaji wako Shafii Kalela. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike. Msukule ni mtu ambaye watu kadhaa wanaamini alikufa kimazingira. Katika jamii husika mtu huyu amekufa na amezikwa. Kumbe inasemekana hajafa kabisa, ila amechukuliwa kimazingira na kwenda kuwekwa mahali na mtu mwingine kwa ajili ya kufanyishwa kazi ngumu au kazi fulani fulani hasa za kuchosha. Kwa kuwa ni vigumu kumchukua mtu mwenye nguvu za kimwili na akili na mamlaka na kumfanyisha lolote unalotaka na yeye akakubaliana na wewe bila matata, na ndugu jamaa na marafiki zake nao wakakubaliana na hilo bila matata, basi wachawi humchukua mtu na kumleta ulimwengu wa roho, lakini akitenda kazi zinazodhihirika kimwili kama kulima shamba, kazi za viwanda, ufugaji na kazi nyingine mbalimbali. Wachawi humchukua mtu mzima mzima, yani yeye na mwili wake na nafsi yake na roho yake, na kumweka kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu anaendelea kuwepo duniani lakini kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo maana mtu anaweza akawa amewekwa kwenye duka auze au kuvuta, kuita, kulazimisha wateja waje kununua hapo, lakini watu wa macho ya kawaida hawamuoni. Yupo hapo, lakini ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili umuone ni lazima upewe macho ya kiroho au ufunguliwe macho ya kiroho ndipo uone kinachoendelea. Kimsingi ulimwengu wa roho hakuna wenye mwili na wenye chochote chenye mwili kinachokosa sifa ya kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ndio asili ya ulimwengu wa roho. Ila kuzimu na peponi ni mamlaka zipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu akifa kwa roho yake kutoka ndani ya mwili huenda mahali mojawapo pa kuzimu au peponi kutokana na matokeo ya thawabu zake ya maisha aliyoishi alipokuwa na mwili duniani kwenye ulimwengu wa mwili. Na jambo lingine, kwa kuwa hakuna mwanadamu mwenye mamlaka kutoa uhai wa mtu hadi Mwenyezi Mungu mwenyewe afanye hivyo au kuruhusu mtu afanye hivyo, ambaye naye huwa matatani kwa sababu ya kutoa roho ya mtu. Kwa hiyo wachawi huwa hawamuui mtu ili awe msukule, ila humchukua mzima mzima na kumhamishia aishi kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa kuwa haiwezekani mtu kuwepo kwenye ulimwengu wa roho akiwa na mwili, basi wao humfunga kichawi asirudi kwenye ulimwengu wa mwili. Ndiyo maana mtu huyu vifungo hivyo au nguvu hizo zinazomshikilia zikiisha au kumwachia, nguvu ya mwili humvuta kurudi kwenye ulimwengu wa mwili. Utaona mtu alikufa zamani na ametokea tena, hata kama ya kufanyika dua ya aina yoyote ile au uganga wowote wa kumfanya mtu huyo arudi, atarudi kwa kuwa nguvu za kumfanya awe kwenye ulimwengu wa roho hazipo tena, na matokeo yake nguvu za kimwili zinamvuta hadi kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu huyu aliyegeuzwa msukule hawezi kuonekana kwa macho ya kawaida, ila wachawi na watu maalum tu ndio wanaoweza kumuona. Tukisoma katika Uislamu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema watu wengi katika umma wangu watakufa kwa kijicho, kwa maana kwa msukule, lakini wapo watakaokufa kwa qadha, kwa maana kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie hapo, tunakumbushana tu tusisahau dua wakati wa kulala, wakati wa kuamka na kufanya mambo yetu. Tumuombe sana Mola wetu, na yeye ndio mwenye uwezo pekee wa kutuondolea vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.